Tumekutana kujadiliana nao mikakati na hatua ambazo serikali inachukua, na pili tumetumia fursa hii pia kupokea maoni yao katika maeneo ambayo wangeshauri serikali tuweze kuboresha zaidi hatua ambazo tunazichukua. Tumechukua hatua ambazo ni za muda mfupi kama ambavyo Mheshimiwa Rais alielekeza Wizara ya Fedha za kuharakisha hatua ambazo zilikuwa za mwisho za upatikanaji wa dola, zile ambazo zilipitishwa katika mwaka wa fedha, katika bajeti ya mwaka wa fedha huu, katika taratibu za mikataba, miradi ambayo inaingiza fedha ndani ya uchumi wetu. Kwa hiyo haya tuko hatua za mwisho kukamilisha na taasisi za kifedha ambazo tuko nazo na mijadala na maeneo mengine ambayo Mheshimiwa Rais aliweka initiative za kuweza kuonesha uwezekano wa kupata dola zingine ndani ya uchumi. Lakini la pili, ndani ya serikali na ndani ya nchi ni utekelezaji wa kufufua upya mfuko wa dhamana kwa wazalishaji wanaozalisha bidhaa za kuuza nje. Hili linaangukia ndani ya wizara yetu, ndani ya Benki Kuu, na liko hatua za mwisho kwa sababu lilishapata baraka hizo, tunaendelea nazo na tunalenga zaidi shughuli za uzalishaji ambazo zilikwamia mwisho mwisho, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakamilisha umaliziaji wake ili zianze kutuingizia dola kwa kuuza bidhaa nje ya nchi. Lakini kwa wao wazalishaji tumeongea nao moja, kutumia fursa zote ambazo tunaweza tukatumia za kupata dola. Kama mnavyokumbuka, swala la intervention, swala la kuingilia kati kwa Benki Kuu kwenye masuala ya kidola huwa ni swala la muda, ni swala la linalotumika wakati wa matatizo, lakini katika mazingira endelevu dola huwa zinatakiwa zipatikane katika shughuli za uchumi za kila siku. Kwa hiyo tumewaambia hiyo njia pia wasiiache, watu wasielekeze tu macho kwenye njia ya mpito ya Benki Kuu kuingilia kati, waendelee pia kutumia njia za kawaida za kila siku ambazo ni za kupata dola katika shughuli za kila siku za ndani ya nchi. Na tumesisitiza pia kuongeza uzalishaji, tujitosheleze ndani ya nchi. Wenzetu ndo wenye viwanda, tujitosheleze ndani ya nchi katika bidhaa ambazo tunaweza kuzizalisha ili tupunguze pressure ya kutafuta dola kuagiza bidhaa ambazo tunaweza tukazizalisha na tukatumia ndani ya nchi. Na la pili, la hatua nyingine, tuongeze uzalishaji kwa ajili ya kuuza nje ili tuweze kuendelea kupata dola. Tumewaahidi kwamba ndani ya serikali tutaendelea kushirikiana nao na kesho kutwa serikali tunapeleka mswada wa sheria ya manunuzi ambapo ndani yake tunaainisha namna ya kuchachua shughuli za ndani ya nchi, lakini pia matumizi ya bidhaa ambazo zinapatikana ndani ya nchi. Na moja kubwa ni watu wetu tuongeze nguvu katika utamaduni wa kutumia bidhaa zetu. Tunapopenda bidhaa za nje hata kama zina udhaifu ukilinganisha na za ndani, tukazipenda tu kwa sababu zinatoka nje, tunajitengenezea pressure ya kutafuta dola ili tuagize bidhaa hizo, ili hali tungeweza kutumia bidhaa ambazo wakati mwingine zina ubora zaidi na ni za ndani ambazo zingetupunguzia pressure ya kutumia dola kuagiza bidhaa kutoka nje.
Sikia kutoka kwa Mheshimiwa Waziri ni kwamba tumekuwa na changamoto ya dola nchini. Na changamoto hii imechangiwa na mambo kadhaa. Kwanza ni external shocks, zile mambo ya uviko 19 na vita inayoendelea Ukraine kule, lakini vile vile imetokana na monetary policy za Marekani, yani Wenzetu wa Marekani kuanzia March mwaka jana nafikiri kama sijakosea, ama mwaka huu, mwaka jana wamekuwa wanapandisha interest rates. Wamepandisha kama mara 11. Sasa hiyo nayo imeondoa dollars kwenye soko, na wawekezaji wengi wamekimbilia kuwekeza fedha zao Marekani tena. Lakini kikubwa sasa ni issue kubwa kwetu sisi ni kwamba exports nazo zimekuwa ndogo sana ukilinganisha na bidhaa ambazo tunaingiza nchini. Kwa hiyo waziri ametuelezea vizuri kuhusu ni kitu gani kimesababisha changamoto hizi, na yeye pamoja na governor ametuhakikishia kwamba kuna mikakati ambayo inaendelea na tatizo hili ni la muda mfupi. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, litatatuliwa. Na sisi pia tumetoa mapendekezo yetu kuhusu kitu gani kifanyike, na mapendekezo hayo tutawasilisha rasmi serikalini. Lakini kwa mfano pendekezo moja ama mapendekezo kadhaa, kwa mfano la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba dola ambazo zipo hivi sasa zinatumika, kunakuwa na priorities, ya, kwamba wenye viwanda, vile viwanda ambavyo vina export vinapewa priorities katika kupata dola hizi. Vile vile tumeongelea kuhusu kwamba tuwe na currency swaps, na vile vile sisi kama wafanyabiashara, kama tuna makampuni yetu mama na tunaweza tukapata dollars kutoka nje, basi tutumie utaratibu huo ili tupunguze pressure ya dola za nchini. Kwa hiyo kuna mikakati mingi ya muda mfupi, ya muda wa kati na muda mrefu.